Unaweza ukawa haufahamu kwa nini hayati Benjamin Mkapa alitaka kuwa rais. Simulizi kutoka katika kitabu chake My Life My Purpose anaweka wazi kuwa alisukumwa na mambo makubwa manne. Kwanza, alitaka kurekebisha na kurejesha uhusiano chanya kati ya chama na serikali yake na vyama vya ushirika ambao ulikuwa umefifia. Pili, alitaka kuimarisha uhusiano na vyama vya wafanyakazi ambao walikuwa wanatishia kugoma kwa mara ya kwanza. Tatu, ilikuwa kurekebisha mahusiano mabaya na wahisani kutokana na kushamiri kwa rushwa. Nne, alitaka kurudisha uhusiano na mashirika ya fedha ya kimataifa ambao walikuwa wamekataa kuanzisha miradi mipya. Mwisho, aliwapima waliokuwa wamechukua FOMU, akaona atajilaumu hapo baadaye kama naye hatagombea.
Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakati anakabidhiwa madaraka mwaka 1995, hali ya uchumi haikuwa nzuri.
La msingi ni kujenga uwezo wa uchumi, uchumi wa kisasa wenye uwezo wa kuhimili gharama za huduma za jamii za kisasa na huduma za kiuchumi na miundo mbinu ya kisasa. Huo ndio ukweli na uwazi.
Deni la taifa lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 7. Alipambana sana kulipa deni hili, ambapo baadaye tulisamehewa dola bilioni 3 kwa jitihada zake za kupambana na rushwa pamoja na kuendesha serikali yake kwa uwazi na uwajibikaji. Wakati anaondoka madarakani mwaka 2005, mapato yaliongezeka karibu mara tatu kutoka dola 612,587 mwaka 1995 hadi kufikia dola 1,796,862. Fedha za kigeni nazo ziliongezeka toka uwezo wa kununua bidhaa za mwezi mmoja na nusu kufikia uwezo wa kununua bidhaa za miezi mitatu na theluthi moja.